Kila mwaka tunakuwa na siku ya ushirika duniani, na mwaka huu maadhimisho yatakuwa ni tarehe 6. Lakini tarehe 6 hiyo ni kidunia, inakuwaga ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa 7 kila mwaka, inakuwa ni siku ya ushirika duniani. Katika maadhimisho haya sisi kama Tanzania tukaona kwa sababu tunafanya reform, tunafanya mabadiliko kwenye ushirika, tusiwe tu tunaenda kwenye ile siku yenyewe, tuwe na kama wiki nzima ya kuweza kujifunza na kubadilishana uzoefu na kupata elimu ya ushirika popote pale walipo, na hasa ambao watakuwa kwenye maeneo ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya kwamba tutakuwa mkoa wa Tabora, wafike pale waone shughuli zile za ushirika. Manake ni pale tutapata elimu. Kwa mfano tutakuwa na vyama vya ushirika vya uvuvi. Kwa hiyo kuna wavuvi maeneo mengine wanaweza kugundua kwamba kumbe tukiungana tutafanya vizuri. Tutakuwa na vyama vya ushirika vya madini. Maanake ni kwamba pale tutajifunza kwamba kumbe hata madini tunaweza tukawa na chama cha ushirika na kufanya kazi. Achilia mbali hivi vyama vikubwa ambavyo tunavifahamu vya kilimo, vya fedha na vingine ambavyo tumevizoea vya kila siku. Kwa hiyo tuna hiyo nafasi ya kuja kujifunza. Wiki nzima tutakuwa pale Tabora kwenye viwanja vya Ipuli pale 88 pale Ipuli wiki nzima. Kwa hiyo niwaalike wananchi wa Tanzania wafike pale kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu huu ndio mtazamo wa namna ya kuweza kufanya jumuishi, tunasema uchumi jumuishi. Ukienda mwenyewe unaweza kwenda haraka zaidi, lakini mkienda wengi mnaweza mkaenda mbali kwa uzuri zaidi, kama ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakituhamasisha.